Nne ni very key kwamba nimeona kuna njia sita za kufika mahali pale. Unaweza ukakaa umelala, na bahati mbaya sana vijana wanapokuwa wanalala, hebu jiulize, unapokuwa unalala, nikupe changamoto, unapokuwa unalala mara ya mwisho usingizi unakukuta unawaza nini? Ni nini unachokuwa unakiwaza pale? Kama unaweza ukafika mahali unaziwaza hizo njia, ndipo ambapo sasa unakuwa unaelekea kwenye mwelekeo, na hata ile presentation ya mwanzo ile inakuja kuunganika. Zile nilikwambia habari ya ndoto wakati ule kwamba unaota nini. Unapokuwa sasa unaanza kuwa na unawaza habari za njia hizi, unaanza kuchambua na kuangalia kwamba njia hii inaonekana na gharama kubwa zaidi kuliko njia hii. Utakapokuwa unachagua pale na usingizi kwa kupata ukakukuta hapo, ndipo ambapo unakuta kwamba sasa unapata connection, hata Mwenyezi Mungu anakupa njia nzuri ya kuweza kupita huko. Utaota ndoto ukiwa London, ukiwa tajiri mkubwa, ndoto ambazo zinakufanya yes, ukiamka asubuhi unasikia furaha, unasikia yes, mimi ni na mimi ni mtu. Tunaanzia mbali sana, kuanzia katika hata kwenye ndoto unazoziota unakuta zile zinakupa push ya kuweza kusukuma kwamba I say, jana nimeota ndoto nzuri sana, I say lazima nifikie huko. Lakini unaonaje ukiwa unaota habari za kuharibu maisha ya mtoto wa shule, mtoto yuko shule bado hajamaliza kidato cha nne, unawaza namna ya kumpata uweze kumharibia maisha yake kwa kumpa ujauzito. Definitely utajikuta tunawaza watu wanakukimbiza, unawaza huko jela. Ndio ndoto ambazo unakuta vijana wanaota. Kwa hiyo changamoto ninayotoa, unapolala kitandani pale unawaza nini? Kuna mambo mengi sana ya kuwaza, na kwa sababu watu hawana vitu vya maana vya kuwaza, wanajikuta kwamba wanawaza mambo yasiyo na maana. Lakini right, kama ungekuwa umeconcentrate kuwaza kwamba nina njia sita ambazo nimeziona zinaweza zikanifikisha mahali pale ninapotaka kufika, lakini naziona hizi njia tatu ni bora, kwa sababu hii njia ya kwanza ni kwa sababu hii, hii njia ya pili ni kwa sababu hii, hii njia ya tatu ni kwa sababu ya hii. Ukajenga hoja pale, ukaweze kuwa na sababu kwamba kwa nini nimechagua hii njia niipe alama kubwa na hii niipe alama kubwa kuliko iwe ya pili na hii ya tatu. Kwa hiyo baada pale umechagua njia bora tatu, kitu kitakachofuata sasa, tafakari kuhusu muonekano wa kila njia ulioorodhesha katika nyanja mbalimbali kama vile uchumi. Hiyo njia uliyoichagua inaonekanaje katika jamii? Inawezekana ni njia ambayo umechagua lakini imeambatana na ukiukaji wa sheria. Unakuta vijana anaona kwamba akipita hapa anaweza akatoboa, lakini unapita kwenye njia ambazo zinakupelekea kwamba sasa unaingia kwenye hatari. Watu tunaona wanafanya kazi ya madawa ya kulevya, lakini je, ni njia sahihi? Ina makandokando mengi sana ambayo yanaweza kupelekea ukaingia nguvuni. Kwa hiyo angalia, tafakari kuhusiana muonekano wa kila njia unayoorodhesha katika nyanja mbalimbali kama vile uchumi na kadhalika. Kwa hiyo hiyo njia inaonekanaje? Hata kama ukiweza kumshirikisha mtu, mapokeo yake ni yapi? Watu wataguna, watu watakutia moyo, watu wataona kwamba yani wewe ni mtu ambaye umepotoka. Kuna kupotoka kama vile kwamba mtu anaweza kaona kwamba unawaza mambo makubwa kuliko uwezo wako. Siko huko, niko naongelea tunasema legitimate, yani kitu ambacho ni halali, kitu ambacho hata mtu yeyote ambaye ana nia njema na wewe atakibariki, njia ambayo hata mtu ambaye ana nia njema na wewe ataibariki. Ndicho ninachokiongelea. Kwa hiyo tathmini, tafakari, na haya mambo ndio mnasema kwamba yanafanyikia katika sehemu ambayo uko kwenye utulivu, sehemu ambayo unapata muda wa kutulia, sehemu ambayo tunasema unafanya meditation. Na hii ni eneo lingine ambalo unakuta kwamba sasa ni kazi ambayo unafanya huko kitandani pale, wakati unatafuta usingizi hauji, unafanya haya. Usianze kuwaza mambo yasiyokuwa na maana. Haya ndiyo ya kuwaza, haya ndiyo ya kutafakari unapokuwa sasa unaangalia na kutafakari muonekano wa hizo njia ambazo umezichagua tatu bora ni upi katika jamii. Laiti kama vijana wangeweza kuwa kajikita kwenye hili namba 5, tusingepata wahalifu, tusingepata vijana kwenye madawa ya kulevya, tusingepata vijana wameingia kwenye shida ya kuwapa ujauzito watoto wa kike. Matokeo yake tunaona tuna kesi nyingi sana za watoto kutupwa kwenye majalala. Unakuta mtu ambaye ametupa kwenye jalala mtoto anawaza habari za kumtunza yule mtoto kwa sababu aliyempa ujauzito amemkana. Kwa hiyo unawaza nini nyakati ambazo uko kitandani? Kama unawaza habari za binti, sio business ambayo unaiwazia. Acha yule ambaye anataka kuoa awaze. Wewe waza mambo ya msingi, waza njia hizi tatu ambazo unaziona kama umeshazipanga hizi, kwamba hizi njia tatu Ndizo zinazokuweza kunifikisha. Anza kutafakari pale kitandani na usingizi utakukuta hapo. Tumemaliza namba 5.